From the beginning, we warn you, video hii inatisha. Kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoweka subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Siku hiyo ilikuwa ni usiku wa manane. CCTV kamera hii ilikuwa imetegwa barabarani ilifanikiwa kunasa kiumbe cha ajabu ambacho kilikuwa kinapita maeneo hayo, na kiumbe hicho baada ya muda kikapotea. Tazama ilivyokuwa, kiukweli inatisha. Did you see it? Tukio hili lilitokea tarehe 26 Aprili mwaka 2024. Video hii ilimuonyesha binti mmoja ambaye alikuwa anapita hapo barabarani. Mara ghafla bodaboda ambayo ilikuwa inamfuata nyuma ilipompita tu, binti yule akaanza kupotea taratibu. Mwanzo alipotea miguu na kiwiliwili na mwisho akabakia kwenye kichwa. Ukiangalia video hii vizuri utaona kabisa hakuna editing yoyote. Video hii baada ya kupostiwa katika mitandao ya kijamii, kuna baadhi ya watu walisema kwamba huenda video hii imeeditiwa, na kuna wengine wakasema kwamba hii video hakuna editing yoyote, maana ukiangalia kabisa binti yule alikuwa anapotea taratibu. Je, kwa upande wako unafikiri nini kinachoendelea kwenye video hii? Je, video hii imeeditiwa ama video hii ni ya kweli? Ebana, sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakufikishia, alafu tunasubiri maoni yako hapo kwenye comment. CCTV kamera hii iliyokuwa imetegwa hapo mtaani ilifanikiwa kunasa kiumbe wa ajabu, hakuna mfano. Kiumbe huyu kiukweli anatisha, hata kama ingekuwa ni wewe ungekutana naye. Bana, tazama kiumbe huyu. Did you see that creature? Haya, niambie, ingekuwa ni wewe unakutana na kiumbe huyu ungefanyaje? Maana kiumbe huyu kiukweli, kwanza alionekana ana miguu na kiwiliwili ambacho kimeishia kwenye usawa wa kitovu, halafu akawa anatembea zake kama kawaida, yani ni kama anaona anakokwenda. Sasa hebu tuambie, huyu ni kiumbe wa namna gani? Je, ni jini ama ni kiumbe gani hichi? Hebu tuambie hapo kwenye comment, unafikiri ni nini? Maana kwa upande wetu tulishindwa kukielewa na ndio maana tukaona tukusogeze na wewe. CCTV kamera hii ambayo ilikuwa imetegwa hapo mtaani huko China ilifanikiwa kumnasa binti mmoja ambaye ilionekana ana nguvu za ajabu zisizokuwa na mfano. Tazama ilivyokuwa, alafu utuambie hapo kwenye comment. Did you see that?
Video hii ilimuonesha binti huyu alikuwa anapita karibu na gari hilo, mara ghafla akaangusha kichupa ambacho alichokuwa amekishika, na kisha kichupa kile kikaangukia chini ya gari lile, na kisha binti yule akalifuata gari lile akalinyanyua kwa mkono mmoja. Alipoona hafikii chupa chake, akaona alisukume gari lile kwa ubavu, yaani kama alikuwa anamsukuma mlevi hivi. Hebu niambie, unafikiri nini kilichoonekana hapa? Video hii nyingine ikafanikiwa kumnasa kijana huyu mwingine. Tazama. Did you see that? Vijana hao walikuwa wanapitisha gari lao. Walipofika eneo hilo, waliona kuwa nafasi haitoshi, hivyo kijana mmoja akashuka kwenye gari lile akaenda akalinyanyua gari ambalo lilikuwa hapo pembeni, na kisha akalipaki kwa pembeni kidogo ili gari lao liweze kupita. Haya, tuambie, unafikiri vijana hao wana nguvu za namna gani? Je, wana nguvu za ajabu kama za Superman, ama unafikiri video hizi zimetengenezwa? Bana, sisi kwa upande wetu tunahisi kabisa video hizi zimetengenezwa. Kwa upande wako unafikiri video hii imekuwaje? Je, video hii ni ya kweli, haina editing yoyote, ama unahisi kama mimi? Na vipi kuhusu yule binti? We leave it to you. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na CCTV kamera ambayo ilikuwa imetegwa hapo mtaani. CCTV kamera hiyo ilifanikiwa kunasa kiumbe wa ajabu ambaye alikuwa anatembea katika mwendo wa kushangaza na mwendo wa kutisha kiasi kwamba hakuna binadamu ambaye anaweza kustahimili. Tazama. Did you see the creature?
I am right behind you.
Haya, tuambie, fikiria unatembea zako usiku, mara ghafla unakutana na kiumbe huyu. Okay, twenzetu, iko hivi. Kiumbe huyu ilionekana alikuwa anatembea kwa miguu na mikono, huku kichwa chake akiwa amekigeuzia juu, yaani ni kama alikuwa amelala chali, alafu akaanza kutembea kwa miguu na mikono, huku uso wake ukiwa ni mweupe sana, halafu akiwa ana nywele ndefu. Watu wengi baada ya kutazama video hii walisema kwamba huenda kiumbe huyo ni jini, na kuna wengine wakasema kwamba huenda ni watu tu wanafanya prank, yaani walikuwa wanaigiza kama majini. Je, kwa upande wako unafikiri nini kinachoendelea kwenye video hii? Siku hiyo ilikuwa ni usiku wa manane. CCTV kamera hii ilifanikiwa kunasa kiumbe wa ajabu. Iko hivi, wataalamu wanasema kwamba wanyama kama paka na mbwa wanaweza kuona viumbe wa ajabu wasioweza kuonekana kwa macho, lakini siku hiyo ilikuwa tofauti. Tazama tukio hili jinsi lilivyokuwa, alafu utuambie imekuwaje. Umeona kilichotokea? Siku hiyo bwana, ilikuwa ni usiku. CCTV kamera hiyo ilionyesha kulikuwa kuna kijana ambaye alikuwa anapita maeneo hayo, na inaonekana kijana huyo ni mgeni maeneo hayo kabisa. Mbwa mmoja na paka mmoja walikuwa wanamkimbiza kijana yule. Mara ghafla, katika hali ya ajabu, mtu yule akapotea. Yaani akapotea kabisa, hakuweza kuonekana. Alionekana anaanza kupotea taratibu kuanzia miguu na kisha mpaka mwili, na baada ya hapo hakuweza kuonekana tena. Haya, tuambie, unahisi mbwa wale walikuwa wanamkimbiza jini ama unahisi CCTV kamera hii imefanikiwa kunasa kiumbe wa namna gani? Ebana, sisi kama ilivyo kawaida yetu tulishindwa kuelewa, na ndio maana tukaona tukusogeze na wewe, huenda kuna chochote unachokielewa. Unahisi CCTV kamera hii ilifanikiwa kunasa majini ama ni mtu tu alikimbia baada ya kuona mbwa wale wanamkimbiza? Lakini kwa upande ule CCTV kamera ilikuwa haina quality nzuri. We leave it to you.
Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Ebana, matukio ya kutisha yako mengi sana. Sasa kama unaenjoy video zetu, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.